Salamu za rambirambi Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayub Rioba Chacha kufuatia kifo cha mtangazaji wake mahiri Elisha Elia kilichotokea jana alasiri katika Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Aidha, Rais Magufuli ametoa pole kwa wazazi, ndugu wa marehemu na wafanyakazi wote wa TBC kwa msiba huo ambao umepokelewa kwa simanzi kubwa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Tabata Segerea jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa wazazi wa mwandishi wa habari mahiri marehemu Elisha Elia. Ni majonzi kwa ndugu, jamaa na marafiki kufuatia kifo cha mwandishi huyo wa habari. Miongoni mwa waombolezaji ni mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, Dr. Ayub Rioba Chacha, ambaye anawasilisha salamu kwa familia na waombolezaji kutoka kwa Rais Dr. John Magufuli.
Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli alivyonitumia salamu za rambirambi, alimuelezea kama mchapakazi asiyechoka, mtu ambaye alikuwa anajali hasa maisha ya watu wa kawaida, na anakumbuka jinsi alivyokuwa akienda vijijini anaandika habari mbalimbali za changamoto za watu wa kule, na jinsi alivyoshiriki katika kile kipindi cha Kishindo cha awamu ya 5 ambacho kinazungumzia hasa maendeleo yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo kwa ujumla, kusema kweli alikuwa ni mchapakazi sana.
Dr. Rioba amesema TBC imepoteza mtu muhimu.
Tumesikitika kwa kweli kwamba tumempoteza Elisha Elia ambaye kusema kweli hata wakati wa mauti yake alikuwa kazini. Ni mtu alipenda sana kazi, poteza jembe na lakini ni mapenzi ya Mungu. Na tuendelee kumkumbuka kwa kazi nzuri aliyofanya wakati wa uhai wake, na atakumbukwa kweli kwa kazi zake kubwa alizozifanya, na tumuombee apumzike kwa amani.
Mzee Elia Mwakagari ni baba mzazi wa marehemu Elisha Elia.
Alikuwa ni kijana mchapakazi, mpole, hakuwa na makuu, aliwapenda watu wote, watoto, vijana kwa wazee. Kwa alikuwa ni mtulivu na mchapakazi na mwaminifu. Tunatarajia kwamba kesho siku ya Jumatatu tutamwaga pale kanisa la Kilutheri Segerea. Ibada itafanyika kati ya saa 5 hadi saa 7 ikiwa ni pamoja na kuaga, ili Mungu akipenda tuondoke saa 7 kamili hiyo kesho. Alafu tukijaliwa kusafiri salama tufike nyumbani Mano Busokelo kesho kutwa Jumanne asubuhi tuweze kumpumzisha mchana.
Ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu Elisha Elia wakaelezea namna walivyomfahamu.
Mara nyingi unakuta tumemaliza kazi wilaya fulani kipindi cha Kishindo awamu ya 5. Tumemaliza kazi wilaya fulani saa 12 jioni. Elisha atasema jamani, tufanyeni juu chini tukalale wilaya nyingine, alfajiri tuamkie kazi iliyoko katika wilaya ile.
Mimi namkumbuka marehemu World Cup 2014 nilifanya naye kazi karibu mwezi mzima, na ndo pale nifahamu vizuri Elisha Elia. Kwa hiyo kwa ujumla wake kuna watu ambao licha ya kusomea kazi, lakini Mungu anawapa karama ya ziada.
Elisha Elia amefariki dunia Jumamosi Oktoba 24 katika hospitali ya Taifa Muhimbili, Dar es Salaam, alikokuwa akipatiwa matibabu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Spencer Lamek, TBC, Dar es Salaam.